Taji na unakula kondoo msikitini, unakula kitimoto, una mke una mchepuko.
Hey, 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 another day, another time, tena tunakutana ndani ya Dbash Infotainment. Kama siku ilivyo ada, tunaweza kuletea update zote ambazo zinazidi kutrendi kutoka sehemu yoyote ile. Kama hujaweza kujiunga na Dbash TV, ni vyema tu uweze kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata update zote ambazo zinatokea sehemu yoyote ile. Ni another day tena tunakutana, langu jina ni Dbash, mtaalamu wa mambo ya entertainment zaidi. Tunaweza kukuletea na kushushia yote ambayo inaweza kupatikana sehemu yoyote ile, unayakomba na kuyapachika hapa, na lengo kubwa ni kuweza kukuentertain wewe, kuweza kukondolea stress ili uweze kukaa fresh na siku yako iweze kukaa bugiri bugiri, au sio? Hivyo yani. E bana, kuna kitu ambacho kimeweza kutoka na utata umeisha, na maneno mengi yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye mitandao mengi ya kijamii yameisha, japokuwa fununu zipo chini chini kwamba tayari hiki kitu kimeisha jenga utofauti baina ya watu kadhaa hivi. Watu gani hawa ambao wameweka utofauti na mtu mmoja? Ninakuletea kwa siku ya leo uliweze kuwajua, na hii hapa ni msuguano mkubwa baina ya Fiesta pamoja na Wasafi. Lakini kama unavyojua kwamba Wasafi Festival ni show ambayo imeshafanyika, finali yake ilishafanyika siku kadhaa hapo nyuma, ila Fiesta the Grand Final iliweza kufanyika tarehe 8 usiku wa kuamkia tarehe 9. Tuliweza kufanya vibe kama lote pale na nini vitu kama hizo hapo, na mambo yakaweza kuwa hamsha hamsha, watu wakapari vya kutosha. Show ilikuwa ni ya kibabe, wasanii wote wameweza kuperform vizuri, lakini pia ni kwamba uwanja wa Uhuru umeweza kujaa na uhuru wa burudani umedhihirishwa kabisa kwa list ambayo ilikuwa imepangwa na management nzima ya Fiesta, iliweza kuwakilisha vizuri kabisa. List ya wasanii imeweza kuperform vizuri, na kikubwa ni kwamba wasanii wakubwa ambao walikuwa wanasubiriwa kuweza kuona performance yao itakuwa vipi, imeweza kufuta na kujenga historia, yani imefuta ile kimuemue na kujenga historia nyingine ambayo ilikuwa inasubiriwa iweze kuandikwa. Hivyo kulikuwepo kuna fununu ambazo zilikuwepo kwamba Diamondplatnumz aliweza kushushua kusema kwamba japokuwa Fiesta wameshusha kiwango cha kiingilio cha kuingilia ndani ya uwanja wa Uhuru kutazama show hii hapo, lakini uwanja haujajaa kama ilivyokuwa inahitajika. Na hii iliweza kuonekana kabisa kwenye posti ambayo aliweza kuiandika Diamondplatnumz, ijapokuwa pale alikuwa ameweka tu video yake iliyokuwa inamuonyesha yes akiwa Guinea Bissau, ambapo aliweza kuonyesha jinsi gani aliweza kupokelewa na watu, lakini pia show yake ilivyojaza watu walijaa kinoma noma. Hivyo basi akaanza kuwachamba Clouds kwamba pamoja na kuwa wameshusha kiwango chao cha pesa cha kuingilia ndani ya Fiesta, ila bado ndoo haijajaa ya lita 20, yani chao ni cha lita 5. Mcheki hapa ni neno aliloliandika Diamondplatnumz ambapo alikuwa anamalizia kabisa, lakini ndo nimelisnap kidogo hapa ili niweze kuonyesha chanzo kikubwa cha msuguano huu hapa ni kipi. Diamond aliandika kwamba sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni wa kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza piga video na picha picha za upande. Da, mi sina cha kukusaidia tena, maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila naona wananchi wamegoma mwenzangu. Hivyo yani akiwa na watupia donge Clouds ni kidumu cha lita 20 ndo hicho hapo, kwamba yeye ni kidumu cha lita 20 ama ndoo ya lita 20, alafu dumu la lita 5 kama kawaida tunajua kabisa kwamba ndani ya ndoo ya lita 20 ina maana yanakuwemo madumu manne. Kwa hiyo ikawa naonesha kabisa kwamba Clouds kwamba wao ni wadogo na ni wachanga sana, yani wanaingia mara 4 kwenye uwezo walionao Diamondplatnumz hivyo yani, akawa ni kama anawachamba hivi. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Clouds bei ya kuingilia katika show yao ilikuwa ni shilingi 3,000. Haijawahi tokea mapinduzi ya burudani, lakini pia na uhuru wa burudani umekuwepo mkubwa sana. Ina maana watu walioingia katika show ile wameingia ni kama bure vile yani, hivyo yani. Lakini kama kitu hakipendwi siku zote ni kwamba huenda ikawa ni sababu ya mtu hata asiende. Yani kama hakutaki hakutaki, hata kama ukishusha dau kiasi gani, yani kama mtu hakupendi hakupendi tu hivyo yani. Lakini show imeweza kujaza na wasanii wameweza kuperform na kupata vibe kama lote. Lengo la Clouds ni kwamba waweze kupata watu wengi zaidi na kutengeneza pesa zaidi, lakini huu pia ni kama ushindani ambao upo baina ya Clouds pamoja na Wasafi. Kwa hiyo huu ushindani unaweza ukapelekea wananchi waanze kufaidika. Yaani ina maana wanasema kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Ndio kama ilivyokuwa wananchi wa Dar, lakini pia na watu wengine ambao wametoka mikoa tofauti na maeneo tofauti kwenda kuhudhuria show ya Fiesta wameweza kupata angalau hivyo yani, wameangalia show kwa bei nafuu sana. Show ya kununua mihogo na kachumbari afu kashushia na kinywaji kidogo ama maji kidogo ya baridi hivyo yani, ukakuta tumbo lako linashiba shiba na hiyo hela huwezi hata kuitumia kwa siku mbili, yani ni ndani ya tu ya masaa hela inaisha. Kwa hiyo umeweza kupata burudani kwa bei nafuu sana kutoka ndani ya Fiesta mwaka 2019. Ni mapinduzi makubwa ya burudani ambayo imeweza kufanyika na jamaa hawa hapa. Wasanii waliokuwa wameperform pale alikuwemo pia na Nay wa Mitego na wasanii wengine. Hivyo basi hapa nachokuletea ni yale matokeo sasa baada ya show kufanyika. Ina maana Nay wa Mitego amekuja na kumchamba ama kumchana makavu Diamondplatnumz kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukizungumza kama donge kwamba dumu la lita 20 hatu katu aliwezi kuingiwa na dumu la lita 5 hata kama yani hivyo yani. Kwa hiyo hichi hapa kitu ina maana Nay wa Mitego ameamua aweze kudhihirisha live na kumuonyesha Diamondplatnumz kwamba maneno yake hayana ukweli wowote, kwamba show haikujaza, yani kwamba show imejaza na wamejaza vilivyo kabisa yani. Ina maana haya anayazungumza anajiongelea yeye, lakini swala la kujaza uwanja umejaa kiasi ambacho ni baraa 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 zito hivyo. Okay, Nay wa Mitego ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti kipande cha video kinachoonyesha vibe lilivyokuwa, na amethibitisha kabisa kwamba kipande hichi hapa hakijaeditiwa kabisa, ina maana ni OG, kwamba hawa ndio watu waliokuwemo na hili ndio lilikuwepo vibe la kutosha kiasi hichi hapa. Ameandika kwamba nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa. Na kujua mwanangu, ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tizama hii clip kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo. Utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Pia nikukumbushe kitu kimoja, mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. Ndo mwisho wa kunukuu maneno ya Nay wa Mitego akiwa anamtumia dongo Diamondplatnumz. Sasa tunarudi tena kwa upande wa msanii mkongwe wa mziki wa Bongo Flava. Huyu ni mwanadada ambaye amefanya vizuri kipindi cha nyuma hapo. Nyimbo zake zilikuwa zinanogesha kiasi fulani, yani mahaba kama yote, afu jicho lake bwana asikwambie mtu mwenyewe anaishiaga. Bwana, tuishie hapo bwana, jicho lake la kichokozi sana. Huyu anaitwa Ray C, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram anapatikana kama Ray C Tanzania, RAYCTANZANIA, ndo anaweza kupatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu hapa mwanadada mrembo sana wa kitambo kila, lakini urembo wake anazeeka nao mwanadada hivyo yani. Ameweza kumjibu pia Diamondplatnumz kwa maneno haya hapa, akiwa anampa kama onyo hivi kwamba heshima na dharau ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zitakutengenezea Mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabiriki, leo upo, kesho haupo. Ndio maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Hili ni neno ambalo ameweza kumtumia Diamondplatnumz, japokuwa hajamtag, lakini amemlenga Diamondplatnumz kwa sababu ni muda huo huo wakati ambao Fiesta ilikuwa inaendelea, na ndio muda huo ambao Diamond alikuwa ameshatoa dongo lake, na muda huo huo ambao pia hata Nay wa Mitego alikuja masaa kadhaa baadaye akaweza kuposti kitu chake. Kwa hiyo ina maana ni majibu ambayo yalifuatana hivi kwa kuposti hivyo, japokuwa hajaweka picha, hajaweka video ya kuonyesha ni Wasafi Festival wala nini, yani hakuweka kitu chochote ambacho kinadhihirisha pale, lakini hili ni dongo ambalo linaonyesha kabisa ni kwamba ni message ambayo inamuelekea Diamondplatnumz kwamba hanawadharau wakubwa zake waliomtangulia. Japokuwa ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamondplatnumz mafanikio alionayo ni makubwa sana, lakini wasanii wakubwa wengi ambao wamepita na waliwahi kufanya vitu vikubwa, lakini hivi sasa wako chini na wanaendelea tu kuwa tegemezi ya wale ambao waliwakuta. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tena pengine hata sio kwa wale waliowakuta, hata wale ambao walikuwa ni wadogo kipindi hicho wao ni wakubwa, yani sasa hivi wamekuwa wanawategemea. Tutaona mfano kama Mr Nice, lakini pia hata kina Professor J, wakina Na, kina Juma Nature ni wasanii ambao walikuwa wanaiti kipindi kile, lakini sasa hivi wanawategemea hawa wadogo zao. Kwa hiyo masuala ya burudani ni kwamba ni kama ni nyakati ama season tunaweza kusema kwamba zinakuja na kupita. Kwa hiyo unaweza ukawa juu leo, kesho ukawa chini na ukawategemea wale ambao walikuwa chini kipindi hiko. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi heshima ichukue mkondo wake, lakini pia hata marumbano ya kuonana huyu fulani ni mkubwa, huyu ni mdogo, sometimes nini vitu kama hizi hapo havifai. Ila hizi hapa ni amsha amsha ambazo zinatufanya sisi mashabiki tuendelee kuenjoy na kuona kama vile sasa game ya Bongo Flava iko hot zaidi na inazungumziwa katika media tofauti tofauti, kwa sababu kama wakikaa kimya wote wakapendana wakaa kitu kimoja, tutazungumzia kwa lipi sasa eh? Bana, endeleeni hivyo hapo, kwa sababu hii inachangamsha Bongo Flava na kutufanya tuweze kufika sehemu fulani. Wewe una maoni gani juu ya ile hapo, ambaye ni shabiki mpenzi ambaye unatazama kitu kama hichi hapo, lakini pia na rigi hizi hapa, je, kwako wewe zinakukera ama unazipenda ziendelee kuwepo? Dondosha komenti yako hapo chini, kisha usikose kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, ili uweze kuwa very close na Dbash TV kuzipata update zote ambazo zinatoka sehemu yoyote ile. Langu jina ni Dbash, ni cheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kwa jina la Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Next time tukutane tena.